Imebainika kuwa asilimia 75 ya ajali zote hapa nchini husababishwa na tabia za kibinadamu, ikiwa ni kutokufuata sheria za barabarani, kuongea na simu wakati unaendesha, kuendesha wakati umelewa, ambapo tabia hizo kama zitazingatiwa na kuachwa zitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali za barabarani. Akizungumza katika kongamano la wadau wa barabara jijini hapa lililoandaliwa na Hamed, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga, Leonard Fungu amesema kuwa kukithiri kwa makosa hayo hupelekea wingi wa ajali hapa nchini. Kwa upande wake, meneja wa Hamed hapa nchini Simon Kalolo amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kujenga uelewa kwa watumiaji wa barabara hususan bodaboda na watembea kwa miguu. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Frank Godfrey wa millardayo.com na AyoTV.
Vyanzo vya ajali vinasababishwa na sababu kuu hasa zipo nne. Chanzo cha kwanza ni tabia za kibinadamu. Tabia za kibinadamu hizo kama zitazingatiwa na kuachwa, kwa asilimia kubwa sana ajali zitapungua, kwa sababu tabia za kibinadamu zinachukua asilimia 76.14 kusababisha ajali, ambapo sababu hizo ni kama zifuatazo: Madereva kuendesha vyombo vya moto bila kupata mafunzo ya udereva na elimu ya usalama barabarani. Na ndio maana kwamba sababu mojawapo ya mabodaboda kusababisha ajali ni kwa sababu wengi wanapenda sana shortcut. Lakini tatizo lingine pia, kuendesha wakati mmelewa. Kuna madereva wanathubutu kupata pombe usiku, labda saa 11 anahitaji kusafirisha lori mzigo. Pombe ni hatari sana, kwa sababu pombe sote tunafahamu kwamba inaharibu ubongo. Katika ubongo wa binadamu tuna sehemu karibu kama tatu kuu. Tuna sehemu ya cerebrum, hiyo forebrain, ambayo ni mahususi kwa ajili ya reasoning, judgment, decision making. Sasa mtu anapolewa, hiyo sehemu ya ubongo inaharibika. Kwa hivyo anakuwa na maamuzi ambayo sio ya msingi. Kwa hivyo pombe ni hatari, lakini pombe pia inaharibu wapi? Inaharibu kwenye ubongo, hii sehemu ya nyuma huko ambayo inaitwa hindbrain au cerebellum. Cerebellum ni special for body movement and balance. Sasa mtu akishalewa body movement and balance, maana yake kwamba huyo sasa tukimwona amekunywa pombe, maana yake anaharibikiwa muscles zake za mikono, za miguu, haziwezi kufanya kazi. Lakini tunakunywa nao, halafu baadaye tunawaona kwamba wanategemea kusafiri. Kwa hiyo sababu mojawapo ni hiyo. Sote tukimwona mtu aina hiyo kwamba huyu bwana amelewa na anategemea kuendesha lori baadaye au kuendesha gari au chombo baadaye, lazima tumkatae, lazima tuchukue hatua kila moja. Lakini sababu nyingine ni dangerous overtaking. Dangerous overtaking, tabia hiyo ya kibinadamu, mtu anakimbia anashindwa kukadiria kabisa, je, mbele kuna gari zinakuja, kuna vyombo vingine vinakuja, amejiridhisha? Asipojiridhisha ndio maana kwamba kuna mgongano. Kwa hiyo tabia hiyo ya kibinadamu, kama anayeendesha chombo akiwa na uelewa huo, ajali hatasababisha. Lakini nyingine, kudharau alama za barabarani, kutotii au kuheshimu alama za barabarani. Angalieni tu ajali nyingi zinatokea pale kwenye mataa. Bodaboda hawaheshimu mataa, bajaji hawaheshimu mataa. Lakini lingine ni overspeeding. Wote tunafahamu kwamba high speed kills, mwendo mkali unaua. Katika jiji wote tunataka kwamba jiji letu la Tanga liwe safi, lakini mmewekewa vibao kwamba hapa 30 kilometers per hour au 50 kilometers per hour, lakini wanajiji wenzetu wana bodaboda au nani wanakimbia pasipo kuangalia au kutii alama hizo. Lakini tabia zingine za kuendesha chombo wakati unaongea na simu. Siku hizi chombo hiki kimesababisha mamia ya watu kusababisha ajali na watu kufa, watu kupata ulemavu. Anaendesha mtu huku anachat, huku anasikiliza simu. Ase bwana, hebu fanya haraka, hebu baby fanya haraka. Sio, yani kuna mambo mengine anaweza akaambiwa na mpenzi wake akalazimishwa, bwana hebu fanya haraka, wahi huku, mimi nakusubiri huku, mbona unachelewa?
Unaona hiyo? Sasa vitu kama hivyo unasikiliza huku, atalazimika sasa kuchochea mwendo, kitu ambacho ni hatari, kitu ambacho ni hatari. Lakini pia mbali ya hizo chache tabia za kibinadamu, lakini kuna abiria pia kuchochea mwendo, kumwambia dereva kwamba hebu sisi tunataka tuwahi haraka. Wale wale ambao wakipata ajali wanakuja baadaye kusema kwamba jamani, alikuwa anakimbia sana hivi na hivi. Sasa hawapazi sauti. Kwa hivyo nawaombeni sana, sote tumewahi kuwa abiria katika mabasi, lazima tuseme kabisa kwamba dereva anavyofanya kosa lazima tumwambie kwamba hapa hapana.